Kwa majina naitwa Brenda John, ndo founder wa Namthamini Foundation.
Kwa nini ulikuja na Namthamini Foundation? Wazo lilianzia wapi?
Wazo limeanza muda mrefu. Wazo limeanza tokea nikiwa certificate, ambapo kuna charity nilienda kushiriki tu azifu kwamba yani kama waliokuja sasa hivi. Kwa hiyo nilisema tu nakuja kushiriki charity. After that nilivyoenda kushiriki yani kile kitu kikanigusa. Maana nilikuwa sijai kujua kama kuna watu wanaishi kwenye mazingira aina hiyo. Kwa hiyo tokea mara ya kwanza kushiriki kuona yale mazingira yalinisababishia mimi kutamani na mimi sasa kuendelea kufanya hicho kitu. Kwa hiyo nikawa nashiriki kwenye baadhi ya organizations, ni Mungu kanisaidia na mimi nikaanzisha ya kwangu, ndio hii ambayo tunafanya nayo performance leo.
Changamoto, mafanikio ni sehemu ya maisha. Ni changamoto gani ambazo umezipitia mpaka sasa?
Changamoto ni nyingi sana kwa sababu kama unavyojua taasisi hii ni mpya. Kwa hiyo changamoto ni nyingi, mfano labda kuhamasisha watu, unajua swala la mtu kutoa hela yake, anatamani umzirishie hela yake anachokifanya. Au saa nyingine mpaka mtu kutoa hela yake, yani tunatumia nguvu sana yani hivyo. Kwa hiyo changamoto sana, tunahitaji ma sponsor ambao watasimama na sisi au wadau mbalimbali ambao watasimama na sisi kwa ajili ya kutushika mkono ili kuweza kuendelea kuiongoza taasisi hii na kuendelea kugusa maisha mbalimbali ya wahitaji.
Unadhani nini kimepungua kwenye jamii ambacho sasa Namthamini inakuja kukihitimisha, kukamilisha?
Ya vitu vilivyokuwa ni vingi. Mfano kama tulichokifanya leo ni watu wengi sana wakifanyagi. Kwa hiyo Namthamini imekuja kurecover vitu kama hivyo. Na mfano kama mmesikia hapo leo wameongelea kuhusu wheelchair, nini wheelchair zile baskeli. Kwa hiyo tukibahatika Mungu akatusaidia tukazipata hizo wheelchair, zitawasaidia wahitaji kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo na I hope tutazipata kwa neema ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ndo kitu ambacho Namthamini inaweza ikawa nikasema inafanya tofauti na branch zingine.
Kuna wanaosema labda lazima niwe na fedha kiasi nyingi kiasi, labda Brenda ana fedha ndio maana anaweza kufanikisha haya. Nguvu hii unaipata wapi?
Nguvu hii napata kwenye jamii. Kama tunavyojua hili ni swala la jamii. Mimi nitashiriki kwa pati yangu, kwa uwezo wangu mimi, lakini nguvu kubwa pia tunashirikisha ndugu zetu, tunashirikisha marafiki hivyo, na wao wanatusaidia. Lakini kusuala la kutoa, mtu anatoa kiasi chochote kile, niwe 500, ni buku, ni buku mbili, yani kiasi chochote. Raha ya sadaka ni kwamba upangiwi na mtu. Kwa hiyo ni vile ambavyo unajisikia au Mungu alivyokugusa wewe kutoa. Tuendelee kumuomba Mwenyezi Mungu azidi kutupa uhai na pumzi. Lakini wadau wengine wote wakaribie Namthamini Foundation kwa ajili ya kuendelea kutushika mkono. Kama kuna mtu anawiwa kuwa kiongozi, pia kuna nafasi za viongozi hivyo. Ila tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kuikamilisha event hii ya leo, ni kwa neema yake, na pia tunawashukuru wadau wote walioguswa kwa ajili ya kutusapoti kukamilisha event hii ya leo.